Tunakutukuza, tunakuinua, tunakuhimidi Bwana, tunasema wewe ni mwema, hakuna kama wewe Bwana. Pokea utukufu na sifa zote, Bwana pokea. Yeah. Pokea utukufu
Na sifa zote Bwana pokea,
pokea,
pokea utukufu na sifa zote Bwana pokea,
Bwana pokea,
pokea utukufu na sifa zote Bwana pokea,
Bwana pokea,
pokea utukufu na sifa zote Bwana pokea,
pokea,
pokea utukufu na sifa zote Bwana pokea,
Bwana pokea,
pokea utukufu na sifa zote Bwana pokea.
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tangu mwanzo Bwana,
Wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tangu mwanzo,
ni wewe,
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe tangu
Bwana, ni wewe,
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
oh,
ni wewe Bwana, ni wewe tangu mwanzo.
Tunakupa sifa Bwana, tunakupa utukufu Bwana, tunakupa heshima Bwana. Pokea Bwana, pokea Mungu wa baraka, pokea Mungu wa amani, pokea mfalme wa ajabu. Tukuzwe Bwana, uinuliwe mfalme wa amani, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Nabarikiwa sana, sogea mbele, viti vya mbele, niangalilie microphone. Sogea viti vya mbele. Tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe jioni ya leo katika jina la Yesu, na tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupatia jioni ya leo ya kuweza kupatikana katika kipindi hiki cha kuelimishwa cha kipindi hiki tafadhali, samahani, cha maombi ya imani. Bwana asifiwe. Basi tunataka kuchukua kipindi hiki tukaweze kufanya maombi kulingana na somo ambalo tunaendelea nalo na pia timu yetu ya mwaka huu ya kuweza kufikia wenye dhambi kwa sababu ya wokovu. Tuwaombee, tuwaendee, tuwaambie habari za ufalme. Tuwaombee, tuwaendee, tuwaambie habari za msamaha. Tuwaombee, tuwaendee, tuwaambie habari za ufalme wa mbinguni, habari za Yesu Kristo. Na habari za Yesu Kristo ni kwamba Yesu anasamehe dhambi, alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
Alimwaga damu yake ili sisi tukaweze kusamehewa dhambi zetu. Bwana asifiwe. Tunaenda kuambia kuhusu habari za upendo wa Mungu juu yao, ya kwamba Bwana Yesu anawapenda. Jina la Bwana litukuzwe. Ya kwamba Yesu anafanya nini? Yesu anawapenda. Na tuliona ya kwamba jana katika Zaburi 122:1 ya kwamba Daudi alisema, nilifurahi sana waliponiambia twende. Jina la Bwana litukuzwe. Nilifurahi sana waliponiambia twende. Hiyo inatupatia picha ya kwamba tunapaswa kwenda kuambia watu twende kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuambia twende wapi? Twende kanisani. Tunapaswa kwenda kuambia watu hivyo. Tunapaswa kualika watu kanisani, tuwaambie twendeni kanisani, twendeni katika jina la Yesu. Na pia tunapaswa kuwahubiria. Jina la Bwana litukuzwe. Na wale ambao wanafifia, tuliona jana jinsi ambavyo ni ya baraka sana kwa kurejesha mtu katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. So Biblia inawakumbuka wale ambao wanawaendea wenye dhambi na wale ambao wanaendea wale ambao wamepotea kuwarudisha kwa njia. Biblia inawakumbuka. Na mwaka huu kwa sababu tunajua ni kwamba jambo ambalo tunajua ya kwamba shetani hataki kuona kanisa likiwa na watu wengi. Shetani hataki hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa liko na uzazi sana wa kuzaana. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba mavuno ni mengi, mavuno ni mengi. Biblia inasema ya kwamba enendeni ulimwenguni kote. Bwana asifiwe. Biblia pia inasema enendeni barabarani, njia panda, yeyote mtakutana na yeye mwalike. Bwana asifiwe. Na jambo lingine tunapaswa kuelewa pia ni kwamba tumesema ya kwamba shetani ni adui wa kanisa. Shetani ni adui wa kanisa kuongezeka. Yesu akasema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu, na milango ya kuzimu haitaliweza, haitalishinda, haitafanikiwa kinyume na hii kanisa. Kwa hivyo Yesu anasema nitajenga, na jambo la pili ana address ni milango ya kuzimu. Kwa hivyo milango ya kuzimu ni adui mkubwa wa kanisa. Tunapaswa kupigana, tunapaswa kusimama, tukiri neno la Bwana, tutangaze milango ya kuzimu imeandikwa haitafaulu. Maana adui wa kanisa ni milango ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Milango ya kuzimu, jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. So tunapaswa kuomba kinyume na milango ya kuzimu. Na saa zingine kanisani watu wengine huwa ni milango ama anakuwa mlango wa kuzimu kuingia kanisani kutimiza makusudi yao. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema ya kwamba tuliona imeandikwa katika kitabu cha Yohana natumaini 4:39 ya kwamba Samaria yote ilimwamini Yesu kwa sababu ya nani? Ya yule mwanamke. Tukaona ya kwamba yule mwanamke alikuwa ni mlango wa wokovu wa Samaria. Kupitia yeye Wasamaria walimpata Yesu. Kupitia yeye Wasamaria walimfikia Yesu. Kwa hivyo yeye alikuwa ni mlango wa mbingu, mlango wa wokovu, mlango wa msamaha wa dhambi, mlango wa habari njema, na kupitia yeye Wasamaria wakamjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi hiyo inatupatia picha ya kwamba unaweza ukawa mlango wa mbingu ambao kupitia wewe habari njema ifikie mtu.
Yaani wewe uwe ni mlango umeendea mtu uko wazi kwa ajili ya yeye kuokoka. Vivyo hivyo tunapaswa kujua ya kwamba pia kuna watu ambao huwa ni mlango ya kuzimu, na unapaswa kukuwa mwangalifu wakati mshirika anabadilika kuwa mlango wa kuzimu, wakati yule mama amebadilika kuwa mlango wa kuzimu, wakati mtu anatumika anabadilika na kuwa mlango wa kuzimu, anakuwa kupitia yeye mabaya yanaingia kanisani, kupitia yeye maovu yanaingia kanisani, kupitia yeye evil spirits zinaweza zikaingia. Judas alisababika kukuwa mlango wa kuzimu, na Judas kupitia yeye wakafanikiwa kufanya vitu vyao, na hata shetani akamuingia Judas, akapitia mlango wa Judas. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tuombe katika jina la Yesu kinyume na malango ya kuzimu. Sisi tutaongea tukifikiria iko mbali. Mtu anaweza akafanyika kuwa mlango wa kuzimu, na ukapata kupitia hiyo njia moja, huyo mtu mmoja, kanisa likafanyika mabaya, mabaya yakatokezea kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So lazima tuwe waangalifu. Jina la Bwana litukuzwe. Tunapoelekea katika maombi yetu, tunaendelea kuangalia kitabu cha Kutoka 1 mstari wa 8. Biblia inasema ya kwamba akainuka, akatokezea, akakuja mfalme asiyemjua nani? Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja wakati gani? Wakati wana wa Israeli wanazaana sana, wakati wana wa Israeli wana nguvu, wakati wana wa Israeli wao ndio wengi katika ule mji. Akaona wana wa Israeli ni wengi, hiyo ikamsumbua. Bwana asifiwe. Mstari wa 9 Biblia inasema kwamba akaona wana wa Israeli ni wengi, akaambia watu wetu, angalia hawa wana wa Israeli ni wengi kuliko sisi. Mimi ninaamini tunapaswa kukua wengi. Mstari wa 10 akasema, haya basi na tuwatende kiakili wasije wakaongezeka. Jioni ya leo tunataka tu kuomba kinyume na hizi roho tatu: roho ya kuinuka, roho ya kukuja, roho ya kutokezea, kutenda kanisa kiakili ili lisije likaongezeka. Na wiki hii tutakuwa tukipambana na roho hizi za kuinuka kinyume na kanisa, kuzuilia kanisa lisizaane, kanisa lisiongezeke. Hii ndio maombi ambayo tutakuwa tukifanya wiki hii. Tutapigana na hizi roho, na ninaamini ya kwamba mkono wa Bwana unaenda onekana. Jina la Bwana litukuzwe. Mkono wa Bwana unafanya nini? Unaenda onekana. Kwa hivyo nakuomba kwa dakika hizo ambazo tuko nazo, simama juu tuweze kuingia kwa maombi kinyume na roho ya kutokezea, roho ya kuinuka na roho ya kukuja. Kwa hivyo inasema ya kwamba mfalme asiyemjua Yusufu akaja. Mfalme asiyemjua Yusufu akatokezea. Mfalme asiyemjua Yusufu akainuka, akaja kwa mamlaka, akatokezea kwa mamlaka, akainuka kwa mamlaka, akachukua mamlaka, akaanza kutumia mamlaka yake ya utawala kufinyilia kanisa la Bwana lisiongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuinuka kinyume na kila mamlaka ya kuinuka kinyume na huduma hii, ya kutokezea kinyume na huduma hii, ya kukuja kinyume na huduma hii, ili huduma hii isiongezeke. Tumepewa nguvu na tunayaweza yote kupitia Kristo Yesu atutiaye nguvu, katika jina la Yesu. Kwa maana aliye ndani mwetu ni mkuu kushinda aliye kinyume na huduma hii. Weka mkono wa kulia juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, jioni ya leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, na kwa kinywa changu nasimama kukiri neno lako, ukasema tuenende ulimwenguni mote tukawahubirie habari hizi njema, Tuenende tuwaambie wache kanisani katika jina la Yesu. Maandiko inasema akatokezea, akaja, akainuka mfalme asiyemjua Yusufu, akasema, basi angalia, wana wa Israeli ni wengi kuliko sisi. Haya basi tuwatende kiakili, wasije wakaongezeka katika jina la Yesu. Tunaamini kwa kukuwa wengi katika huduma hii katika jina la Yesu, na kwa ajili ya hiyo tunainuka kinyume na roho ya kutokezea, mamlaka ya kutokezea, mamlaka ya kukuja, mamlaka ya kukuja, mamlaka ya kuinuka kinyume na huduma hii, kupambana na huduma hii. Wamama wasiongezeke, wazee wasiongezeke, vijana wasiongezeke, watoto wasiongezeke, wenye dhambi wasiokoke, wageni wasije, katika jina la Yesu. Ninachukua mamlaka, ninachukua mamlaka, ninachukua mamlaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Imeandikwa, wapendwa wa Ashdodi walipoamka asubuhi walipata Dagoni ameanguka. Ninaangusha kila roho ya kuinuliwa kupambana na huduma hii isiongezeke. Natangaza kuangusha, natangaza kuangusha. Weka mikono yako pamoja, anza kupigana kabisa. Tangaza tunaongezeka, tangaza tunaongezeka. Nafungua huduma hii kuongezeka, nafungua huduma hii kuongezeka, nafungua huduma hii kuongezeka, nafungua huduma hii kuongezeka. Imeandikwa ya kwamba nitawazidisha katika Yeremia 30:19 ya kwamba Bwana utatuzidisha wala hatutakuwa wachache katika jina la Yesu. Tunatangaza neno la Bwana, ninatangaza neno la Bwana, natangaza neno la Mungu, natangaza neno la Mungu ya kwamba Bwana unatuzidisha, unatuzidisha Bwana, unatuzidisha Bwana, unatuzidisha Bwana, unatuzidisha Bwana, unatuzidisha Bwana katika jina la Yesu. Kila roho ya kuinuka kwa jina la Yesu, kila roho ya kuinuka kupigana na huduma hii ili tusiongezeke, ili tusiwe wengi, nainuka kinyume nayo, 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 nainuka kinyume nayo. Ninakuangusha katika anga, nakuangusha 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 katika anga, nakuangusha. Ikatala baba basanda la baba basanda. Irabababashanda, shindarabababazika, makutalababazida, mekotalosakatalabazanda. Kila roho ya kutokezea kinyume na huduma hii ninaiangusha, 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 ninaiangusha. Kila roho ya kuja kuzuilia huduma ya kuongezeka, naiangusha, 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 naiangusha kwa jina la Yesu. Tunaiangusha, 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 ninaiangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaiangusha kwa jina la Yesu, ninaiangusha kwa jina la Yesu, ninaangusha kwa jina la Yesu kila roho ya kutenda kwa akili kwa jina la Yesu, ninaiangusha, ninaiangusha, ninaiangusha. Atalababazandalabazia, makusalababazia, makutalebazaria babazika, mekotalozaka palasai, reka baba baba sanda, rika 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 baba baba sanda, rika.
Baba baba zanda, rika baba baba zanda, rika baba baba zanda, rika baba baba zanda, rika baba baba zanda. Karababa zanda, rika baba zanda, rika baba zanda, rika baba zanda. Ninasambaratisha katika ulimwengu wa kiroho, ninasambaratisha katika ulimwengu wa kiroho, ninasambaratisha katika ulimwengu wa kiroho na kuangusha, na kuangusha kila ujanja, ninauondoa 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Baba, natangaza ukuu wako. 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 Natangaza kuongezeka, natangaza kuongezeka, natangaza kuenda, natangaza kuenda, natangaza kuenda, natangaza kuenda. We are overcoming every challenge. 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 In the mighty name of Jesus. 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 The church is increasing in the mighty name of Jesus. Father God, you're fulfilling your word. You're fulfilling your word in this ministry. You're fulfilling your word in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba utukuzwe. Baba utukuzwe. Baba utukuzwe. Baba utukuzwe. Baba utukuzwe. Karabazanda, makatala babazanda, makatala babazanda, makutaloza katalabasia. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Father, we praise you. Tunakutukuza Baba, tunakutukuza Baba, tunakuinua Bwana, tunakuinua Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Utukuzwe Baba wa mbinguni, utukuzwe Mungu wa baraka. Asante kwa kuwa umesema unatuzidisha wala hatutakuwa wachache katika jina la Yesu. Tunatangaza neno la Bwana halitarudi bure, bali litatimiza makusudi ya Bwana. Ee Bwana, unatuzidisha wala hatutakuwa wachache. Tunatangaza kwa jina la Yesu, tunatangaza kwa jina la Yesu. Ora baba shandara baba zikatala babole makutalo sakatala baboya. Ibaba, Ibaba, niko mbele zako ninakuabudu. Ewe Baba, E Baba, niko mbele zako ninakuabudu. Baba, E Baba, E Baba, tuko mbele zako tunakuabudu. Ewe Baba, E Baba, E Baba, tuko mbele zako tunakuabudu. Baba, tunakutukuza Baba, tunakuinua, tunasimama katika neno lako ya kwamba Bwana umesema katika kitabu cha Yeremia 30 mstari wa 19, utatuzidisha wala hatutakuwa wachache. Tunasimama katika neno lako jioni ya leo, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, sema amen.
Patie Bwana Yesu makofi mazuri. Umebarikiwa sana kuwa pamoja na wewe mtazamaji wangu, umebarikiwa sana kuungana pamoja na sisi. Nichukue nafasi kukukaribisha wiki mzima, kila siku kuanzia saa 1, saa 12 mpaka saa 2 kasorobo tutakuwa hapa tukiendelea na mkutano ya maombi, alafu saa 2, saa 1 na dakika 15 nitakuwa ninakuja live hapa tunapopokea neno la Mungu. Karibu sana katika jina la Yesu, umebarikiwa. Amen, amen, amen. Nichukue nafasi kushukuru Mungu kwa sababu ya kukuja kwako katika jina la Yesu. Mungu.